Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV, natumaini huu mzima wa afya. Nikukaribishe kwa pamoja tukatazame yale ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti siku hii ya leo. Na leo hii niko peke yangu mimi hapa Teddy Tino, lakini na magazeti mawili ya michezo, na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia nina gazeti mezani la Championi Jumatano, ambao katika magazeti yote haya nitakwenda kukujuza kwa uzuri kabisa kile ambacho kimeandikwa siku hii ya leo. Karibu sana. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa hapa kama ambavyo unatazama, ni njano na kijani ndiyo ambayo imetawala. Siri ya makali ya Aziz Ki. Si unaambiwa ni siri ya makali ya Aziz Ki, ambaye ndiye kinara wa mabao kwenye ligi mpaka hivi sasa, ana magoli 6. Mudathiri kuikosa Simba, mbinu za Gamondi zaleta balaa Azam. Tunafahamu ni mchezo wa ligi wa hapo juzi ambako Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2. Bao la pili la free kick ya kibabe iliyopigwa na kiungo Aziz Ki ikimshinda kipa na kujaa wavuni. Na hii ni habari picha ikionyesha namna ambavyo mpira ulipigwa kutokea hapa mpaka ulipokuwa unaingia wavuni. Spidi ya mpira wamewekea hapa, lakini umbali kutoka mpira ulipokuwa na goli ulikuwa ni mita kama 25. Habari nyingine hapa limeandika fresh wanetu, Simba Sport Club ya upiga mwingi yatolewa. Tumeshuhudia jana mchezo ule wa marudiano wa African Football League kule Cairo nchini Misri ambako Simba walikuwa wanapepetana na Al Ahly. Bahati mbaya ama bahati sivyo kuwa kwao, mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Hivyo kanuni ya goli la ugenini ikachukua nafasi yake kwa sababu Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa walishinda goli 2, hivyo wakapata advantage ya lile goli la ugenini, basi wao wakasonga mbele na Simba wanarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kujipanga na michuano mingine. Lakini jana unaambiwa jana wameubonda kweli kweli mpira, na ukitazama uwanjani wachezaji walikuwa wanacheza kwa jihadi sana, lakini ndio hivyo unaambiwa siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Katwila nidhamu kwanza, ligi kuu Zanzibar kinawaka, wadau wapya wampa tano Mwinyi, United yamtia sokoni Sancho. Arteta atoa majibu kuhusu Raya. Na habari hii utaipata ukurasa wa 18. Nimemaliza katika ukurasa wa mbele, lakini hapa kuna ratiba ya leo Jumatano, Coastal Union na Mashujaa saa 12 jioni katika dimba la Mkwakwani Tanga. Ninakamata gazeti la Champion Jumatano na habari kubwa hapa limeandika Gamondi sasa Yanga inacheza kibingwa. Ni baada ya ushindi waliopata katika ile Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC. Habari nyingine hapa limeandikwa Al Ahly na Simba kiume sana. Yaani kile unapopita kwa mitandaoni wanakuambia kufa ni kufa tu, hakuna kufa kiume wala nini. Lakini ndio hivyo, wamepambana, mwendo wameumaliza. Sare goli 1-1 inaipeleka Al Ahly mbele katika hatua ya nusu fainali, na ule mzimu wa kuishia robo fainali kwa Simba katika michuano ya CAF unaendelea na umejionyesha dhahiri hapo jana katika michuano hii ya AFL. Mzungu Azam au kubali moto wa Yanga Sports Club. Simba ya wabana Waarabu kwao, kanuni za wakatili watolewa kishujaa. Jana nikaona wametweet alafu pia Yanga wakaja wakatweet pale chini wakawaambia sasa poleni, sisi wenyewe tulikosa kombe kutokana na kanuni ya goli la ugenini. Ni mtihani kweli kweli. Nikigeuza ukurasa wa nyuma, gazeti la Mwanaspoti limeandika Gwiji kasema. Huyu ni gwiji wa Manchester United, huyu ni Rio Ferdinand, amevunja ukimya na kumtaka mwekezaji mpya ambaye anatarajiwa ndani ya Old Trafford. Huyu ni Sir Jim Ratcliffe aweke mipango yake ili kuepusha sintofahamu. Tunafahamu jana Manchester United katika mchezo wa UEFA Champions League wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Harry Maguire. Lakini habari kubwa ni namna ambavyo Andre Onana alisaidia timu yake na kupangua mkwaju wa penati dakika za mwishoni kweli kweli bwana. Wanakuambia hata siku moja moja saa mbovu waga zinaongea vizuri. Naweza kwa kupangua ile penati ndio mwanzo mzuri wa Onana tena. Na mechi zijazo hapa zamani wametokea kabisa ni dhidi ya Manchester City.
Mechi ijayo tarehe 29 kivumbi ya Newcastle, Fulham, Copenhagen tena, lakini pia na Luton City watakuwa ndo michezo ni michezo ile ya michezo mitano ya Man U ijayo. Nikimalizia kurasa ya nyuma ya gazeti la Championi, beki la kazi laziingiza vitani Chelsea. Unataka kumjua ni nani huyu? Ni beki kutokea kule Inter Milan ambazo anazikunisha vichwa Chelsea na Manchester City. Arsenal yatua kwa hiki chuma. Ni mambo ya taarifa tu za utetezi za tetesi ambako Arsenal kuna mwamba mmoja wana huyu ni Douglas Luiz kutokea Aston Villa anatakiwa na Arsenal. Spurs wavunja rekodi miaka 62. Unataka kujua ni rekodi gani hizo hiyo ambayo Tottenham Hotspur wameivunja? Kajipatia gazeti lako la Champion uweze kusoma mengi ambayo yameandikwa. Mwenyeji wako leo hii nilikuwa Teddy Tino. Nikutakie tu siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV yako mengi ambayo tunakuwa tumekuandalia. Siku njema.